Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa kwa ngazi za vilabu ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex uliopo Kinondoni jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo inashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba wameweza kucheza na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani, klabu ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kufuzu hatua inayofuatia. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa vilabu hivi viwili kuweza kutoa sare ya bao 1-1, ambapo kwa upande mwingine Simba wameweza kucheza mchezo huu ikiwa ni sehemu ya kujiandaa kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli kutokea katika nchi ya Libya. Fahamu kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika kipindi cha kwanza dakika 26 kupitia kwa mshambuliaji wao mpya Leonel Ateba kutokea katika nchi ya Kameruni aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza mara baada ya kazi nzuri kufanywa na Ladack Chasambi winga kutokea katika mkoa wa Morogoro, ambapo kwa upande mwingine Leonel Ateba akaweza kuprove kwamba yeye amekuja kwa kazi moja tu, kuja kufunga, ambapo Leonel Ateba unakuwa ni mchezo wake wa kwanza machoni wa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na kuweza kufanikiwa kufunga bao. Lakini tunashuhudia mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mapumziko, basi mnyama Simba alikuwa kifua mbele kwa bao 1-0 huku akitandaza kabumbu safi. Lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia mnyama Simba kwa upande mwingine akaendelea kulisakama lango la klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman, lakini katika dakika 76 Sergio Pok, mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea Ivory Coast, akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Al Hilal, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Al Hilal sambamba na Simba wameweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 1-1. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kutoa sare ya bao 1-1 kupitia Ali Kamwe ameweza kutoa neno zito kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ali Kamwe anasemaje? Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameweza kumposti rais wa Urusi. Hapa tukienda kumuongelea rais anaofahamika kwa jina la Putin akiwa anacheka, kisha kwa chini akaandika hivi: rani kwamba yamepigwa goli la tobo, akaweka na vimoji vingi sana vya kucheka hapa, akimaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba ukiangalia goli ambalo aliweza kufungwa basi ni goli la tobo ambalo golikipa Hussein Abeli aliweza kufungwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine yanafurahia kwa Simba kuweza kufanikiwa kufungwa bao la tobo. Lakini kupitia Haji Sunday Manara kupitia mitandao yake ya kijamii, cha kwanza ameweza kuposti picha ikimuonyesha akiwa anacheka, kisha akaandika hivi: ubaya ubwege, yani unashindwa kumfunga mtu aliyeleta kikosi cha pili, da, ni huzuni sana, ubaya ubwege. Akuishia hapo akaandika hivi: dada dek na vimoji vya kucheka. Kwa hiyo huyo ni Haji Sunday Manara, mtazamo wake akiona kwamba Simba Sports Club wamecheza na timu ambayo imepeleka kikosi cha pili, huku wao Simba wakiweka full mkoko. Kwa hiyo Simba wameshindwa kuifunga klabu ambayo kwa upande mwingine imeweka kikosi B. Kwa hiyo huo ndio mtazamo wa ndugu Haji Sunday Manara kutokana na mchezo ambao Simba wameweza kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho amekisema ndugu Haji Manara sambamba na Ali Kamwe? Hebu nenda katika comment hapo ukadondoshe maoni yako.